Kwa mitazamo inaathiri sana jitihada. Maneno mengi hata yanaweza kukatisha tamaa, na hasa ukiweka wazo la kwamba nafanya hivi ili nipate ajira serikalini. Katika dunia ya leo na ongezeko la watu duniani, hakuna serikali yoyote ambayo inaweza ikamudu kuhudumia watu wote katika sehemu ya ajira. Hakuna. Sasa tukiwa na mitazamo ya kuona kwamba serikali sio kitu cha kutazamia sana, basi tutakuwa na mitazamo chanya kwa kila ambacho tunasema ni hazina tuliyoipata, na sasa tutakwenda kuitumia kwa ufanisi.
Nasaha kwa wahitimu wetu kwa kifupi. Najua mmehitimu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mmehitimu vizuri. Kwa hiyo katumieni elimu mliyoipata kuwahudumia Watanzania. Kuna wakati ambapo ni wasihi wazazi hata walioko hapa leo wanaoshuhudia, tunafika mahali baadhi ya watu katika Tanzania hii wanaanza kubeza kwamba pengine elimu inakosa maana kwa sababu watu hawapati kazi. Nataka niseme wazi ya kwamba kama kuna kitu cha kukosea ni kuacha kuelimisha watu. Kwa hiyo elimu kwa wakati wote, hata kama leo hauna kazi, lakini najua vyuo kama hivi ambavyo umevipitia hapa Kolandoto, tunasema sio tu vinakupa cheti, lakini vinakupa maarifa ya kutosha hata kujiajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe tu ya kwamba wazazi tusijaribu kupuuza kuelimisha watoto wetu, maana sisi katika maandiko matakatifu tunaamini kwamba elimu ndiyo uzima wa mtu, bali ya uzima wa milele. Lakini hapa duniani elimu inakusaidia sana kuweza kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hiyo naomba wahitimu wetu wa leo, pamoja na kwamba huenda kesho siajiriwe, lakini naamini elimu uliyoipata itakupa maisha ya uzima wa siku zote unapoishi hapa duniani.